Juzi kulitoka taarifa kumhusu MBOSSO kwamba hayupo tena chini ya lebo ya Wasafi, lakini pia Diamond amempa baraka zote, hakuna tatizo kati yao. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa producer Lizer ametoa habari mpya kuhusu lebo ya Wasafi kwamba wanatakiwa wasanii 6. Yaani hii ni fursa kwa vijana kwa sababu lebo imetangaza kuwatafuta wasanii wapya 6, na hii imekuja baada ya MBOSSO kuwa sio msanii tena wa WCB. Sasa Lizer kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika, fursa ya kujiunga na lebo ya WCB. Tunatafuta wasanii wapya kama 6 kujiunga nasi mwaka huu. Ikiwa wewe ni msanii mwenye kipaji na una sifa zifuatazo, tunakaribisha kutuma maombi yako. Soma vigezo na namna ya kutuma kazi zako hapo chini kwenye caption. Sasa hapa kwenye caption Lizer ameandika vigezo. Namba 1, uwe unajua kuimba vizuri nyimbo za aina tofauti tofauti. Namba 2, uwe na uwezo wa kuandika nyimbo zako kwa ufasaha. Namba 3, uwe unajua kucheza. Namba 4, tuma nyimbo 3 ambazo zimerekodiwa. Namba 5, tuma maelezo yako kwa ufupi, profile, hapa akimaanisha jina, umri, mahali unakotoka na kadhalika. Namba 6, tuma akaunti yako ya Instagram ili tuweze kukufahamu zaidi. Namba 7, uwe Mtanzania. Alafu kwa chini hapa akamaliza kwa kusema tuma kupitia namba ya simu ifuatayo 0674739353. Hii ni kwa ajili ya WhatsApp pekee, usipige simu. Hakikisha unatuma vitu vyote vilivyotajwa hapo juu. Maombi yanapokelewa kuanzia sasa hadi tarehe 4 mwezi wa pili mwaka huu. SMS zitaanza kujibiwa ndani ya masaa 48. Sasa hili tangazo amelitoa producer wa lebo ya WCB. Watu wengi walianza kuuliza kwa nini Lizer ndiyo atoe tangazo kama hili la kutafuta wasanii wapya na isiwe Diamond mwenyewe au mtu mwingine. Why producer? So kina Liliomi walimtafuta Lizer na kumuuliza, wakasema yeye ni producer wa WCB na mpaka amepost kitu kama hichi tayari viongozi wake wa juu wamemwagiza, bwana wewe kama producer toa tangazo la kutafuta wasanii, kwa sababu anasema yeye pia ndiye ambaye aliwapokea kina Rayvanny, kina Harmonize na wasanii wote walikuwa chini yake wakati wanajiunga na label. So ni mtu ambaye wanamwamini pia kwenye kuwapokea wasanii kwa sababu ni producer, ndio maana akapewa nafasi pia ya kutoa tangazo. So wale ambao walikuwa wanauliza why Lizer ndio ametoa tangazo, ni kwamba uongozi umempa hiyo nafasi na ruksa ya kutoa tangazo hili. Kubwa kabisa ni kwamba lebo inataka wasanii 6 wapya mwaka huu. Ni namba kubwa sana ya wasanii kwa sababu ukiangalia jinsi ambavyo Diamond alikuwa akisaini wasanii wapya ni msanii mmoja mmoja. Hatukuwahi kuona labda kwa mwaka amechukua wasanii watatu, wasanii wanne, hapana. So mwaka huu ni wazi kabisa kwamba WCB wameamua kuongeza namba kubwa ya wasanii. So tusubiri kuweza kuona hili litafikia wapi na hao ambao watapata nafasi ya kujiunga na lebo tutawajua, lakini kubwa kabisa na taarifa ya kwanza, lebo inatafuta wasanii 6 wapya na vigezo wametoa, nimekusomea hapo chini. Niambie mtazamo wako ni upi na endelea kusalia SnS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah.